Naam, hebu tuzungumzie kuhusu performance ya Max Nzengeli, mchezaji mpya katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bwana, usajili wa Max Nzengeli ni kama unaelekea kuwalipa wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance ambayo imeonyesha hii leo katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa kimataifa kirafiki. Na katika mchezo huo Max Nzengeli amecheza dakika 45 tu, lakini katika dakika hizo 45 amekuwa na impact kubwa sana, kwani katika mchezo huo ametoa assist moja ambayo imepelekea kuzaa bao na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya hao Kaizer Chiefs. Lakini performance ya Max Nzengeli kama ambavyo wengi hawakutarajia kutokana na namna ambavyo usajili wake ambavyo ulifanyika, ni kwamba watu wengi walikuwa wanatarajia makubwa kutoka kwa Skudu, mchezaji kutoka South Africa, lakini Max Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa sana katika performance ya leo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na watu wengi walizani kwamba anaweza kucheza winga na amecheza winga ya kulia, winga ya kushoto, ndizo nafasi ambazo watu wengi waliweza kudhania kwamba atacheza, lakini katika mchezo wa leo dakika 45 amecheza nafasi namba 10, nafasi ya kiungo mshambuliaji na kufanikiwa kuonyesha performance nzuri sana. Sasa kutokana na performance ambayo imeonyesha hii leo, imemuibua ambaye ni mchambuzi wa TVE ambaye anajulikana kwa jina la Alex Ngereza. Yeye akaenda mbali zaidi akasema performance ya huyu Max ni kubwa sana na inaweza kufunika performance ya kiungo mshambuliaji ambaye amerudi kwa sasa katika klabu ya Simba na si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Na pia akaenda mbali kusema kuhusiana na Mr MVP ambaye Dar es Salaam Young Africa wamemsajili ambaye anajulikana kwa jina la Pacome. Alex Ngereza anasema hivi, karudi Miquissone lakini huu moto wa Max hauwezi hata kidogo. Yupo Kapombe lakini huu moto wa Yao sioni kama anaweza kiurahisi, ingawa mtanisamee tu, hata Chama anasubiri kidogo kwa huyu fundi Pacome. Kwa kifupi, Yanga wana balaa msimu huu, atapigwa mtu nyingi, tusubiri tuone. Mwisho kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema mchambuzi Alex Ngereza kuhusiana na ingizo jipya la wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africa wamewasajili msimu huu, akimzungumzia kuhusiana na Max performance yake leo, akizungumzia kuhusiana na Yao performance yake leo, lakini pia akaenda mbali kwa MVP wa Ivory Coast Pacome akisema huyu pia hata Chama anaweza akasubiri. Kwa hiyo tusubiri tuone hicho ambacho amekisema yeye kama kitakuwa kina relate na hicho ambacho amefananisha na hao wachezaji wa Simba ambao wanajulikana kwamba wana performance nzuri sana katika misimu kadhaa iliyopita. Lakini kwa hao ingizo jipya Dar es Salaam Young Africans kwa upande wake anasema ni wana quality kubwa kushinda hao wachezaji wa Simba. Kwa hiyo dondosha maoni yako kuhusiana na hicho ambacho amekisema mchambuzi huyu Alex Ngereza. Je, ni kweli kama Yao pamoja na Max pamoja na Pacome wanaweza kuwafunika hao wachezaji wa Simba Miquissone, Kapombe pamoja na Chama? Kwa hiyo tuone, tusubiri tu kuhusiana na hicho ambacho amekisema mchambuzi huyo.